Marko
Read for us Mark
10:17. Mtu mmoja akaenda kwa Bwana Yesu.
10:17. One went to the Lord Jesus.
Mtu mmoja akaenda kwa Bwana Yesu.
One went to the Lord Jesus.
Akamwambia, Mwalimu mwema, nifanyeje?
He told him, Good master,
Jambo gani jema nitende ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni?
what good should I do that I inherit the kingdom of heaven?
Yesu akasema, mimi si mwema, aliye mwema ni mmoja, Mungu.
Jesus said, I'm not good. One good is only God.
Haya, mtu gani wewe wajiita mwema wewe?
Now, who are you calling yourself good?
Hata wandugu wanakukosoa wasema mimi si hayo maneno siyajui.
Brethren are correcting you, say, I'm not worth that.
Dada mwenza unakosolewa na dada wenzako unasema mimi sijui hiyo.
You're corrected by your fellow sisters, you say, I don't know that stuff.
Yesu mwenyewe alikataa kuitwa mwema.
Jesus himself refused to be called good.
Akamwambia, rafiki,
He told him, friend,
mwema ni mmoja, mimi si mwema.
God is only one, I'm not good.
Lakini ukitaka kuwa mzima, ukitaka kuwa safi, zishike amri.
But if you want to be clean, keep the commandments.
Akasema zipi?
He said, which else?
Zipi? Which?
Which else? What is it?
Maana huko moyoni anajiona kama ni kutolea Mungu sawa, kama ni kutubu dhambi sawa.
Because in his heart, he felt, I've given to God enough, I've repented enough sin.
Sasa anashangaa shida zinikae na mimi kivipi?
Now, he suppressed problems to be upon me.
Au dhiki nipate kivipi?
In which manner? Tribulation to come unto me. Why?
Ndio akaenda kwa Bwana Yesu.
That's why he went to the Lord Jesus.
Nifanyeje nipate kurithi ufalme wa mbinguni?
What should I do to inherit the kingdom of heaven?
Ni jambo gani jema nitende lililobaki?
What matter good should I do?
Yesu akajua, nimepata mwanafunzi hapa mzuri
Jesus knew truly there's a very good disciple here.
anayetafuta jambo lililobaki alitende ili aingie katika ufalme wa mbinguni.
One seeking something remaining to do so that he may get to the kingdom of heaven.
Marko 10:17.
Mark 10:17.
10:17, teremke hapo chini.
Mark 10:17 downwards.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Basi.
And when he was gone forth into the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. Thou knowest the commandments: do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, defraud not, honor thy father and mother. And he answered and said unto him, Master, all these things have I observed from my youth. Then Jesus, beholding him, loved him and said unto him, One thing thou lackest, go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come, take up the cross and follow me. And he was sad at that saying, and went away grieved, for he had great possessions.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hasara ya roho ya kujidhani umefika.
That is the loss of a spirit feeling you've attained.
Maana hata ukahubiriwaje, hata ukaona upungufu wako,
Because even if you are preached too much, even if you see your shortage,
hutakubali.
you won't accept.
Hutakubali.
You won't accept.
Mtu anajidhani kufika, ukimsahihisha unafanya kazi bure.
One feeling is attained, when you correct him, you are doing all futilely.
Ukimuonya atakuchukia.
When you warn him, he'll hate you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukimuonya ndio umeharibu kabisa.
When you warn him, then you've corrupted everything.
Maana nataka umsifu saa yote.
Because he wants you to glorify him.
Umwambie wewe ni wa ajabu saa yote.
You're good every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Akupa kitu usiseme asante,
If he gives you something, then you don't say thank you.
anakuchukia.
He'll hate you.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiposema asante ndugu,
If you don't say thank you, brother,
lakini asiyejidhani kufika ameambiwa asante, ameambiwa hakuambiwa asante.
but one who doesn't feel he has attained, whether he has been told thank you or he was not told thank you,
Kwanza haoni kwamba amefanya kitu,
first of all, he doesn't feel he has done anything good.
hajidhani amefanya ya maana.
He doesn't feel he has done anything worthy here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa afanye aambiwe asante, na anajua nimefanya linalo nipasa kufanya mbele za Mungu, kufaa jirani, kupenda jirani.
So, to be told thank you, and he knows I've done what I ought to do before God, to benefit my neighbor, loving my neighbor.
Kwa hivyo jirani amesema asante, hakusema asante, yeye hashangai wala hasemi mtu ni wa aina gani huyu, kwa sababu yeye anajua ametenda yaliyo mapenzi ya Mungu.
So whether the neighbor said thank you, he didn't say thank you, he's not surprised. Neither does he question which man is this. Because he knows I've done the will of God.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Basi haya, amekuja vizuri.
That is it. Now he has come very well.
Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi ufalme wa mbinguni, uzima wa milele?
Good master. Why should I do to inherit eternal life?
Yesu akasema, basi nimepata mwanafunzi.
Jesus said, I've truly got a good disciple here.
Mtu huyu anaye tafuta kujua ni lipi limebaki aurithi ufalme.
One who is seeking for what is remaining to inherit the kingdom.
Lakini Yesu akamwambia, mbona waniita mwema?
But Jesus told him again, why do you call me God?
Mwema ni mmoja, Mungu peke yake.
One is only God, God above.
Lakini ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni, zishike amri.
But if you want to inherit the kingdom of heaven, keep the commandments.
Ni zipi?
What else?
Ni zipi? Bwana anashangaa amri tu.
Because he suppressed the commandments.
Alipoambiwa amri zote hapo, usizini, usiibe, usidie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama,
When he was told, don't commit adultery, don't steal, don't lie, don't defraud anybody, honor your father and your mother,
penda jirani yako.
love your neighbor.
Hata alicheka.
In fact, he laughed.
Yesu Bwana wangu, hiyo tu.
Thank you so much, my master. Only that.
Tangu kuzaliwa, tangu utoto, tangu kuumba ulimwengu, hayo yote nayashika.
From my time of birth, from my youthful time, from the time the world was founded, I'm keeping all that.
Tanaambia lipi lingine?
What else will you tell me here?
Yesu akampenda sana.
Jesus really loved him. He behold, I've got a disciple with me here.
Hapa nimepata mwanafunzi. Yote hayo umeyashika?
So you've kept all this, yes.
Kabisa. Tangu utoto mimi sijachukia babangu.
From my childhood, I've never hated my father.
Hata nashangaa shida hii na kwangu kivipi?
In fact, I'm surprised the problem I have in my home. Why? Okay.
Kinasema Yesu alimkazia macho akampenda sana.
The Bible says Jesus earnestly beholded and loved him.
Yesu akawa na hakika huyu, hata nikimwambia upungufu ule ako nao,
Jesus was certain of this person here. Even if I tell him what is lacking, he'll truly love.
atapenda. Haya, umepungukiwa na neno moja.
Now you are lacking one thing here.
Hata anacheka, niambie.
In fact, he was laughing and smiling, telling me.
Maana ana hakika hakuna kichobaki.
Because he was certain nothing is remaining.
Amri 10 anazishika zote.
He has kept all the 10 Commandments.
Haya, niambie.
Now tell me something else.
Kauze ulivyo navyo wape masikini, alafu nifuate ukiwa huna hata kitu,
Sell what you have, give to the poor. Then follow me with nothing totally.
ndio utaingia mbinguni.
That's when you get to the kingdom.
Akamwona amekunja uso,
He saw his countenance folded.
amekuja vizuri ili aambiwe ni lipi limebaki.
He came very good to be told what is remaining.
Kweli anashika amri zote, lakini neno kutoa vitu kumtolea Mungu, hapo ndo anavita navyo.
Truly has kept all the commandments, but the word giving things, giving unto God, that's where he's fighting.
Hapo ndo anavita napo.
That's where he's fighting.
Lakini amri ameshika zote.
But he has kept all the commandments.
Mahali hajaokolewa napo ni mali yake atoe, awape masikini, atolee Mungu zaka.
Where is not saved, to give his own wealth and give to the poor and offer to God tithe.
Amen.
Amen.
Ampe mtu kitu ambaye si mwana wa mjomba.
And give someone, a stranger, something of his.
Hapa anaambiwa kauze vyote wape masikini.
In this point, he's told, sell everything and give to the poor.
Alikunja uso akaondoka bila kuaga.
He was sad at that and left without bidding farewell.
Alikunja uso akaondoka bila kuaga.
He was sad and left without bidding farewell.
Yesu akamwona anaenda kwa polepole tu.
Jesus saw him going slowly and leaving.
Haya, ndio huyo akatokomea akaenda.
Okay. Then he disappeared and went his way.
Amekasirika.
He was sad.
Na alikuja vizuri.
And he came very good.
Maana yeye katika maisha yake alikuwa amefika mahali haoni sababu ya awe na kusumbuka maishani.
Because in his own life, he had got to a point he doesn't see a reason to suffer in life, showing he had a shortage in life.
Ni kuonyesha alikuwa na upungufu maishani. Kuonyesha alikuwa na upungufu maishani.
Showing he had a shortage in life.
Una shida kweli, lakini moyoni unashangaa.
You have a problem with you, but in your heart you're surprised.
Moyoni mwako unashangaa, mbona nipate dhiki hii?
In your heart you're surprised. Why should I get this tribulation?
Mbona njia zangu ziwe na pingamizi?
Why should my ways have obstacles?
Maana umeshikamana na kutoa kwako au na kuungama kwako au na haki unazozitenda, hutafundishika.
Because you're clinging to how you offer, how you confess your issues, or maybe the rights you commit. You won't be teachable.
Hata mhubiri akahubiri mpaka ukafika kwa neno lako, mpaka huo umekuja wewe mwenyewe moyoni unajiona ni mpungufu, sijafika bado, sijatimilika bado.
Even if the preacher preaches and touches on your issue, that way you've come, in your heart, come feeling you are shortage. You've not attained yet. I'm not complete yet.
Na hiyo ndio roho ya kukuokoa.
And that is the spirit to save you.
Haikuwa ndani ya huyu jirani.
It wasn't in this neighbor here.
Kakasirika akaenda zake.
He was in a rage and took his way going.
Haleluya!
Hallelujah.
Akakasirika akaenda zake.
He got to a rage and went his way.
Uso wake ukakunjamana akaenda zake.
His countenance was folded, then he said, because the spirit, he had a spirit feeling he has attained.
Maana ana roho ya kujidhani amefika. Akakosa kufundishika.
He failed to be taught.
Ndio ili ufikie utakaso, ili ufikie utakaso kwa ajili ya mema ya duniani na mbinguni, kila saa ujaliwe roho hii ya kutojidhani kwamba umejua umefika, roho ya unyenyekevu.
That is why, for you to be cleansed, for you to be cleansed, for the sake of the good of this land, and every time you enable this spirit here, not feeling you've known, you've attained, a spirit of humility.
Haleluya.